Mungu alikuwa anaona Yesu anapigwa mijeledi, Mungu anatazama. Kwa nini anatazama? Ili mlazimu Yesu kupita kwenye nyakati zile, ili mlazimu Yesu kupita kwenye changamoto ile, kwa sababu anajua ya kwamba anaenda kuukomboa ulimwengu. Hakuna namna utakomboa kitu pasipo gharama. Wewe sikiliza nikwambie, kama uliweka bondi TV yako, kama uliweka bondi simu yako, unapaswa kutoa pesa, unapaswa kulipa pesa ili kuikomboa hiyo simu, ili kuikomboa hiyo TV. Ndio maana Yesu ilimgharimu mateso, ndio maana Yesu ilimgharimu mateso. Lengo lilikuwa ni kutukomboa sisi, lengo lilikuwa ni kuukomboa ulimwengu. Ndio maana katikati ya mateso Mungu alikuwa anaangalia yale mateso, kwa sababu alijua ni nyakati, alijua ni kipindi cha mapito tu, atapita kwenye hiyo hatua, atapita kwenye hiyo hatua. Hata alipokufa wakasema, kiko wapi Mungu wenu? Amekufa, mnayemtumaini amekufa. Lakini siku ya tatu ilipofika, Biblia yangu inaniambia walikuta kaburi, sanda iko peke yake, hakuna mtu tena ndani. Mapito yamefika, mapito yamefika. Kipindi cha Yesu kujitwalia utukufu, kipindi cha Yesu kujitwalia utukufu. Na mimi ninakwambia, kama biashara imekufa, kama maisha yako yamekufa, kama ndoa yako imekufa, kama uchumi wako umekufa, kipindi cha mapito tu, kipindi cha mapito tu. Yuko Mungu ambaye ataenda kuinua, ataenda kukuinua. Watakuja watu watasema, tukutendeje sisi, tukufanyaje sisi, kwa sababu Bwana amekuinua.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Usikwepe mpendwa, usikwepe. Mwambie jirani yako usikwepe. Watu wengi wanakimbia, watu wengi wanakwepa kupita kwenye changamoto. Sikiliza nikutie moyo. Si kwa nini Mungu ananiambia hivi. Nina mifano mingi ya kukuambia kwa habari ya changamoto, mingi sana sana. Mimi 2020 baba yangu